Kilwa Online TV na hapa niko na shabiki mwingine wa Young Africans na leo amepata ushindi dhidi ya Geita Gold, ushindi wa bao 1-0. Tathmini ya mchezo leo umeuonaje?
Tathmini ya mchezo wa leo kwetu sisi sio mbaya sana kwa sababu ya ratiba ya mechi zetu jinsi zilivyo, kwa sababu tumetoka kucheza mechi Jumatatu tukapata pointi 3 na magoli mengi zaidi, na leo tumekuja kucheza mechi siku ya Alhamisi tumepata pointi 3 na magoli machache zaidi. Lakini kikubwa, kwa sababu malengo ya kwanza timu kuja kucheza ni kupata pointi 3, tunamshukuru Mungu, lakini performance haikufanana na mechi iliyopita kwa sababu Geita Gold leo walikuja kuiziba ile mianya ambayo wenzao walikuwa wanaiachia kwenye mechi iliyopita.
Kwa hiyo leo Geita Gold wamewapa upinzani mkubwa sana.
Ya, wametupa upinzani kwa maana ya hatukuzoea kupata ushindi ambao tuliopata leo, na waliziba mianya mingi sana kwa sababu tunapenda sana Young Africans anapofanya transition mipira inafika, lakini leo ikawa iko tofauti. Unaona bana, transition zikawa hazionekani. Baadaye kocha naye alikaja akamweka Job namba 6, lakini sio mbaya kwamba hajacheza vizuri, kacheza vizuri, lakini mimi nilimuelewa mwalimu kwa maana ana mechi kubwa mbele, na ndio maana leo akaamua kufanya machaguzi yale ambayo akachagua.
Kwa hiyo leo Job ya Aucho.
Hawezi kuziba pengo la Khalid Aucho kiungo yoyote Tanzania, sio Job tu, kiungo yoyote Tanzania anacheza ligi ya Tanzania. Yule Khalid Aucho mimi namfananisha na mtu mmoja anaitwa Xavi Hernandez ambaye sasa hivi ni kocha mkuu wa timu ya FC Barcelona. Ni mtu mmoja hatari, good passer, alafu mtu mzuri mtu ambaye anaweza kufanyaje, anaweza kunusa hatari, ni mchezaji ambaye anaweza kufanyaje, kuclear kwenye nafasi ambazo timu yake inaweza kwenda kufanyaje, kupata hatari.
Tumalize na hii performance ya Gift umeionaje?
Performance sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, lakini kwa Young Africans kutokana na wachezaji ambao wapo, ni mtu ambaye anatakiwa apewe muda kwa sababu Young Africans ni timu kubwa na ina wachezaji wakubwa. Ukizungumzia yeye beki wa kati kama yeye Gift ana beki watatu wa kati na ambao wana kiwango kikubwa zaidi, ambao kuna Dickson Job, kuna Mwamnyeto pamoja na Baka.
Mwamnyeto.
Kwa hiyo yeye kama anakuwa chaguo la nne, basi anatakiwa aongeze juhudi mara tatu mara nne zaidi ya pale alivyocheza leo na siku zingine zozote, kwa sababu ili aweze kupata, kwa sababu yeye ni international player na mchezaji yoyote ambaye wa kimataifa kwenye nchi zingine hauwezi ukawa na mchezaji wa kimataifa afu akawa anafanyaje, anaanzia benchi. Mchezaji wa kimataifa anatakiwa aje kucheza moja kwa moja au anaingia kwenye mfumo moja kwa moja aje kupa matokeo, kwa sababu ndo kasajiliwa kwa kazi hiyo, kuja kuipa matokeo klabu yake. Unaona bana. Na kwa Gift Fred bado, yani bado yani kama mechi kama hizi hapa anaweza akakuta anaanza, kwa sababu tuna mechi kubwa mbele au wengine wanapumzika, yeye aanze kwa ajili ya kutupatia tu matokeo, lakini hawezi kuingia kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja.
Okay, shukrani sana.
Asante.